Ah, oya, sikiliza mwanangu, oya askari mwamba. Eh? Mbona kimya kimya askari wangu hivyo? Eh.
Yaani mimi nimegonga sana hapa. Mimi nikajua haupo umetoka, ndio maana nimekaa hapa nikawa nakusubiri.
Oya, maana sikiliza mwanangu, umenitia wasiwasi ujue. Ulipozungumza umegonga hapo. Oya, ndani kwetu nyumba yetu ina watoto wazuri. Eh, tena hususan kama ule Black the Beautiful, yule muuza mahindi yule, lile wenyewe tunasemaga goma la masela.
Hebu tuachane na habari hizo kwanza Chamoyo bwana. Ah. Mimi sijaja na habari hiyo bwana. Mimi nimekuja na jambo hili kuhusu ile barua ulioniambia.
Najua tushafeli mwanangu. Ah, yani baba tushafeli. Ah, ah.
Sio hivyo. Mimi nimekaa na mwenyekiti vizuri kabisa na nimemwelekeza kila kitu na amekubali.
We.
Ila kuna tatizo moja.
Nini tena?
Kule mwenyekiti anataka pasipoti yako na saini yako ili jambo litimie.
Ah. Unaposema passport unamaanisha gamba lile lenyewe la kusafiria au unamaanisha nini?
Hapana, sio gamba, simaanishi hivyo.
Ndio.
Ni picha tu ile ndogo.
Ah, passport. Hapo sasa nimekuelewa.
Yaani kuhusu safari hapo tena, yani hakuna shida wala hakuna matatizo, wewe unaondoka. Ndio.
Sikiliza nikwambie kitu, ujue mi kwangu kuna changamoto ujue.
Kipengele tena.
Ndio. Mi brother, usio kinachonishangaza brother, amemtumia message ya 50. Afu brother kujibu message hata moja.
Yaani hiyo sio kwamba inakuumiza wewe tu, hata mimi mwenyewe naumia vile vile rafiki yangu. Umeelewa? Kwani wewe ulimwambia nani tena mwingine?
Ah, mi nilikwambia wewe na nikamwambia yule mwanangu yule mwenye nywele yule nyingi yule.
Hapo umeshaharibu. Mambo yako sio kumwambia kila mtu. Binadamu wengine sio watu wazuri.
Kwa hiyo anataka kuniambia hizi usuda hizi.
Mimi nakwambia Chamoyo, wewe usharogwa na safari hapo hakuna.
Ah, ila mimi bado nitasimamia kwenye misingi yangu, au sio? Mi bado na imani ujue. Tumwachie Mungu. Haki ya Mungu, mimi nakwambia tumwachie Mungu. Wewe mwenyewe matokeo utayaona. Umeelewa eh? Wewe saa zingine brother yuko busy tu, mimi naamini tu, lakini atanijibu. Kama siponijibu wewe, dua yangu basi Mungu ataijibu.
Unaleta imani katika mambo hayo? Nisikilize mimi, mimi si rafiki yako na mimi sina kuhangaikia kila kitu. Mimi naona kabisa hapo hamna kitu. Dalili naiona. Wewe hapo umesharogwa.
Ah, wewe mwanangu kuwa na imani wewe. Vitu vingine vidogo tu, saa zingine Mungu ananipima imani. Yani ananiangalia ni kidogo tu mjake kuwa kana uvumilivu au sina yani. Hivyo tu.
Mama, nyumba iko kimya, wa ndugu zangu wako wapi?
Historia ndefu mwanangu ya marehemu kufa na nywele zake. Historia ndefu sana kiangu. Kwanza Hadija yuko ndani.
Yupo ndani? Basi mwite.
Na maana ndani polisi kaiba.
Amefanya nini? Ina maana Hadija amerudia tena tabia yake ya wizi.
Siku hiyo hata mimi nilimuona huyo mwanamume ana hela kaja anatembea huko kakaa. Nikaitwa mimi, nikaenda pale kweli nimemuona Hadija tena anacharuka kama kakopeshwa hela. Mama, huyu mume wangu, bwanangu alikuwa nje. Mimi sawa, karibuni. Mimi nimeachana nao. Wale mabibi sijaona kama siku tatu, yeye na mdogo wake. Ghafla anarudi Aziza, nimekutana naye kule njiani. Mama, mama, nini? Mguni kwa anakuja kwako. Shida nini? Hadija kakamatwa. Kafanyaje kaiba?
Alikuwa na mwanamume, sijui katoka nje, analongea analijua mwenyewe, alikopita kapita. Mimi nawasikiliza tu. Kwa hiyo yuko ndani na mimi ndo ananitafuta na mimi ninakimbia. Sasa mimi nifanyeje mwanangu? Sawa.
Kwa hiyo mama, hujafanya utaratibu wowote wa kwenda kumtoa?
Najua hata iko kituo gani, mimi sijataka hata kufuatilia upumbavu wao.
Mama, hawa ni watoto wako, unapaswa kuweka uangalifu kwao.
Si bora hata wagumba walokosa watoto. Mimi nina watoto na mashetani. Watoto wasikila mwazini wala wanadi swala. Watoto ukiwakataza ndio umewambia kafanyeni. Watoto gani hao?
Naona nyumba iko kimya, alafu sio kipindi cha likizo. Nayo yuko wapi?
Na akaenda kwa baba yake.
Ah, kumbe Masudi amemchukua
Masudi gani na wewe? Kwa Masudi akafanye nini? Masudi yeye mwenyewe hajiwezi, yuko kwa alama.
kwa Lama. Kwa hiyo nana baba wangapi sasa?
Au mababa wanao wewe hata usitake kuwajua. Kwani ushawahi kula mali ya Aziza?
Yaani ila wifi yangu hapana. Yaani unajua mimi nimepoa sana wifi yangu.
Dama sina kweli.
Yaani wifi unajua nimepoa.
Mshazo.
Yaani unajua sikufichi. Mimi bwana Dadija bwana roho yangu. Dadija mimi nampenda. Yaani Dadija sikufichi, yani nimemisi, namuombea dua tu uko aliko, kila la heri, inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie heri, ndugu yangu arudi hapa nijumuike naye. Kwa sababu mwenyewe nishazoea hapa tungechambana, tungetukanana, tungepea na hili, tungepea na lile. Lakini sasa hivi tena ndo nimepoa zangu mwenyewe wifi yangu nipo. Au hujammiss lakini.
Ah, wewe nimemmisi mwenyewe, nimemkumbuka sana kiukweli. Yaani angekuwepo hizo heka heka zake sasa hivi mara kumefanyika kile, mara kimeenda hiki.
Yeah. Sema yule naye amezidi. Sema bwana Dadija naye amezidi bwana. Acha apate funzo.
Aje. Shemdari, nakuona umenawiri, umependeza nini?
Yeah. Ni yeye.
Ah, umetoka.
Basi unajua tena shemu lako nini mimi some boy.
Sasa Shem.
Mimi si unanijua tena some.
Hizi siku mbili hizi ndugu yangu nikasema kwani Shemdajiuza mwenyewe. Shemdari yuko wapi? Sijamuona hapa nyumbani, nikitoka nje sikuoni, nikasema hapa Shemdari atakuwa amekama.
Aya. Ah, wapi wewe, sio rahisi. Sema nini mimi si unajua mimi ile mitikasi sio so zangu.
Wewe bwana.
Amna, unajua nikwambie nini?
Wewe
Amna shemeji yangu, mimi sio mtu ile wa vitu hivyo yani, yani hizi siku mbili tatu nilikuwa niko zangu masehemu hivi nasaka saka nyoka.
sio vitu vyako.
Si unajua sisi wasaka nyoka.
Wifi, wifi.
Masnake yani.
Mesema alikuwa toka alikuwa wapi kaka?
Kakamatika.
Asa kaka yangu naye bokoboko naye atakamatikana nani? Yaani unajua kakaangu huyu bwana kusema za kweli kakaangu handsome boy.
Kamatika vipi? Aswa Shemdari.
Lakini sasa mimi sijawahi kumuona na mwanamke. Sijawahi kumsikia kabokoboko ana mchumba wala hata hapa mtaani kusikia kwamba bwana kaka yako ana kadem sehemu fulani, sijawahi. Basi hiyo yote mbali. Kumbe basi hata kusema katoto tu kabahati mbaya basi tumeletewa hapa nyumbani jamani, ndugu yenu Bogobogo kitoto chake hiki hapa hakuna. Unajua mpaka mimi kuna muda najiuliza Aziza moto. Huyu kakaangu ni mzima yule aliyomo yamo au ndio yeshenda zake zamani? Sikuelewa zake.
Oya oya Aziza, sikiliza Aziza, unajua uko unakoenda kufika unafika mbali mdogo wangu. Alafu mimi nakuangalia sana ujue. Alafu mwaka wa pili Aziza kama unanisuspect yani, alafu kama unanimeza hivi. Hivi unanichukuliaje mimi? Kwa mimi hapa jogoo hapa ndi mtungi au vipi? Kwa mimi hapa mimi shoga, si ndio?
Kaka, kwani mimi nimesema kama ni shoga lakini
Sasa unavyosema hivyo maana yake nini? Kwa mimi hapa mimi shoga yani mimi sipandi mtungi nini alafu fresh hivyo dogo, si ndio? Nisikilize ujue Aziza. Aziza sasa nataka nikuonesha discipline kwamba mimi hapa kweli naweza nikakusurubu hapo kwa sababu unatadharau. Tulia nakutia, naomba usikukuruke usiruke.
sasa kaka mimi unipige mimi nimefanyaje?
Na kutia makofi hapa hapa kukudiscipline kidogo. Kwa miaka miwili kama umenifuatilia, ngoja nikuoneshe show. Tulia hivyo hivyo. Unaweza kunitazama, unatadharau mimi wewe.
Kaka mama.
Fala wewe. Unaweza kanitania mimi. Funga domo lako. Funga domo lako.
Nilikuwa nakutania bwana.
Bwege nini? Toka hapo. Ondoka fala wewe. Bwege nini? Analeta mimi dharau ujue mtoto ujue. Afu ananipanda utosini ujue shemeji huyu. Bwege wa Manzese darajani Tandale kwa Mtogole. Kwa tumbo kupitia Mtogole, fala mkubwa wewe. Bolingo na ngai wewe, msondo ngoma kauka nkuvae. Achana naye shemeji.
Hata kama sijala mahali ya Hadija na Aziza, ninachopaswa kujua na ana baba wangapi?
Ndo kawaida ya mtu asoolewa. Ukiwa na mimba mababa lazima watatu wanne, kawaida tu.
Unataka kusema nini? Baba yangu ni nani? Mimi na baba wangapi?
Mimi mwenyewe najuta kwanza. Najuta mimi mwenyewe kuwa na mwanamume mmoja. Wewe uone watoto zangu mlivyokuwa na akili mbaya. Nikija kwako wewe king'asti, nikija kwa wanawake wenzangu, sijui kazi wanaofanya kama wanajiuza au wanajibiashara. Mie sijui. Huyo bogobogo ndo haeleweki.
Mama, mimi sio king'asti.
Huyo mkeo unamlisha nini hapa?
Shida ya mama Shabani hataki kuingia kwenye mfumo. Mbona angepata kila kitu?
Unamlisha nini? Unamlisha wewe?
We ukitoka umetoka, ukirudi baada ya kudai chakula, mimi njaa inaniuma, anaanza kuumua ngumi. Kikili kikili. Yaani mwanamke yule, yani yupo tu hapa kama mzigo, yani hajiwezi hajimudu. Anashindwa hata yani apate hata shilingi 100 yake tu ya andazi. Ye kila kukikucha mama, mama, mimi nina kazi.
Wewe tena. Lakini wewe si ndio ulinichagulia huyo mwanamke?
Kwa yule mwanamke na ajuta majuto ya shetani. Hivi ile Matope baba yake ndo jina lake au jina tu la masiala wanamtania?
Unaniuliza mimi tena mama? Wewe ndo unayejua ukoo wake. Maana ulimsifia sifa kibao. Oh, ile familia naijua. Sasa hivi unaanza tena kuniuliza mambo ya ukoo.
Maana naona na akili zao kama zinafanana na Matope. Maana lile jarife halivuki.
Mama, fanya utaratibu twende tukamtoe Hadija pale.
Nani mie?
Ule sio kuzuri mama.
We nawe mimi sina kazi ya kufanya au? Mindevu kaa nzi wamekujalia. Yaani nitoke kabisa twende polisi nikamtoe Hadija.
Ni mtoto wako lakini.
Atapaka anazaa, kwani lazima nizae mie tu?
Usiku mwema.
Na wewe pia. Yaani mimi nitoke kabisa niende polisi nikamtoe Hadija. Nilimtuma mie. Kichaa nini?
Unalalaga wapi wewe? Kwa nini unalala nje Method?
Sharon, hivi mara ngapi tunakuwa tunaongea hili swala, eh? Ukiona mimi nimelala nje, ujue nimelala hoteli mama, eh? Unajua kabisa chaos ya yule mwanamke. Yaani Suzi amekuwa ni msumbufu sana.
Suzi wewe, yani nikuulize wewe, Suzi umfahamu? Hujamzoea Suzi mpaka yani uende ukalale nje. Siku hizi imekuwa ni tabia yako wewe kutokulala nyumbani. Yaani imekuwa kama kamchezo sasa. Mara wewe umelala, leo hujalala. Kwa nini lakini? Sio kama ulivyokuwa unalala mara moja moja, sasa hivi ni mchezo wako. Unalala kwa mwanamke gani? Yaani umepata nani unalala kwake huko? Na kama unalala huko hoteli, kwa nini uniambie kwamba mimi leo niko hoteli au mimi leo nimelala sehemu fulani? Kwa nini uniambie? Mbona mimi nakuambia mambo yangu yote, hakuna hata jambo moja ambalo mimi nakuficha. Kwa mfano leo Baba Shabani hayupo. Sijakwambia kwamba Baba Shabani hayupo. Sasa kwa nini wewe unanificha?
Nakupenda, okay? Nakupenda na siwezi kufanya kitu cha tofauti chochote. Ukiona nimelala nje ujue nimelala hoteli. So please naomba unielewe.
Method ya uoneshi upendo ninaokuonesha mimi. Mbona mimi nakupenda? Wewe unashindaje kunionyesha kama unanipenda mwenzangu? Unajua umekuwa kama kuku anayetaka kutaga.